Ni wakati mwingine maridadi kabisa tunajumuika nawe hewani hapa QFM 94.4 ndani ya Nairobi, na ni kwamba ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2017 inaingia raundi yake ya 18 leo, ambapo kuna mechi babu kubwa, Nakumatt dhidi ya Gor Mahia. Kukupa historia fupi tu ya klabu hii ya Nakumatt ni kwamba Nakumatt imekuwa ikishiriki ligi kuu ya Super Ligi daraja la pili hapa nchini Kenya, na ilifanikiwa kupanda kushiriki ligi kuu mwaka 2017 baada ya kuambulia nafasi ya 4, na hapa Gor Mahia wamekuwa katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya kwa kipindi kirefu kabisa, wamekwisha kunyanyua taji la ligi kuu mara 15, na msimu huu wa mwaka 2017 wanawania, wanawinda, wanapania kunyakua ubingwa wao wa 16 hapa. Uwanja wa Nyayo umekula ukashiba, uwanja wa Nyayo umejaa hadi pomoni mashabiki wa Gor Mahia. Ukiangalia rangi ni ya kijani kibichi, ishara ya dhahiri shahiri kwamba Gor Mahia wamekuja hapa kwa wingi kabisa kuishabikia timu yao Kogalo, angaa kuwinda nafasi muhimu sana ya kudumisha nambari 1 katika jedwali, manake wako kileleni alama 29, alama moja tu mbele ya Tusker FC ambayo kwa kweli ilinyakua taji lake la 11 msimu wa mwaka 2016. Kama unashangaa shangaa tu, sauti tamu hii, sauti kuntu hii ni ya nani? Si ya mwingine ila ni ya YOSHUA Makori, ambaye kwa kweli leo nikipiga shughuli tamu, miaka yote nikipiga shughuli safi, shughuli iti, unaniita mwanaspoti, na moja kwa moja naona hapa line up imekwisha kutoka, ni kumege ya Nakumatt, kisha baadeni ni kupe sambamba kabisa ya Gor Mahia. Upande wa Nakumatt, michumani anasimama Sami Okenda, yuko Meja Nicholas Gateri, Daudi Ambula, Yojena Onyango Kennedy, Tavelu Daudi, Kasiavuki Clinton, Nzuki Peter, Aswani Kefa, huyu ndiye atachimba mabao hapa kwa odi na uvumba, kwa hali na hali hapa. Akenga Boniface anafunga 11 bora, si mwingine isipokuwa ni Mnuk Robert. Katika safu ya akiba wako Oma Charles, yuko Wekesa Christopher, yuko Mrai Edmond, yuko Omondi Kelvin, yuko Okolo Victor, yuko Thairu Kevin, yuko Oyo Joshua anafunga orodha hii ya safu ya akiba, huku upande wa Nakumatt hii ambayo kwa kweli inanolewa na kocha mkuu Mwangi Anthony. Kikosi hiki cha Gor Mahia kimesimama tisti kabisa. Michumani yuko Odhiambo Peter, Karim Walusimbi, Godfrey Shakava, Haron Mohamed Musa, huyo ndiye nahodha, Wendo Ernest, Omondi Boniface, Otieno Filemoni, yuko Tuisenge Jaki Mrwanda, huyu ambaye kwa kweli Gor Mahia iliwahi saini yake akamwawa wino kitita kikubwa kabisa milioni 4. Yuko Kagere Medi, pia anatoka kule Rwanda, lakini alikwisha kuiona dunia kule Uganda kabla ya kuhamia kule Rwanda. Anafunga 11 bora ni Odhiambo George Blackberry. Katika safu ya akiba yuko Boniface Oluoch, huyu kama kawaida yake anasimama michumani katika timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars, lakini leo hii yuko katika safu ya benchi. Onyango Joash, Wafula Innocent, Kahata Francis, huyo anakumbukwa, atakumbukwa miaka nenda miaka rudi baada ya kufunga bao maridadi kabisa wakati Harambee Stars inakipiga dhidi ya Super Eagles kule Calabar, Nigeria, akafunga bao maridadi kabisa kwa njia ya free kick. Huyo Kahata amejaajaa jin, amekaa hapa Mbugua Anthony sambamba kabisa na Otieno Timothy ambaye kwa kweli anafunga safu ya akiba upande wa Kogalo. Refari wa katikati ni Mpaima Israeli ambaye kwa kweli leo atahakiki na kuhakikisha 100% kwamba hajapendelea upande wowote, manake kumekuwa na madai mengi tu kwamba marefari katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2017 hawajakuwa wakitenda haki. Tuone leo kama huyo Israeli atafanya kazi kuntu kabisa, atatenda wajibu wake na kutenda haki hapa. Refari huyo wa katikati ya uwanja Mpaima anaangalia saa yake, ndio mechi ing'oe nanga rasmi hapa katika uwanja wa Nyayo. Nakumatt wanasukuma ngoma hii kutoka mashariki mwa uwanja wa taifa wa Nyayo kwenda magharibi, na wanagonga gonga kutoka upande wa magharibi kwenda mashariki, si wengine isipokuwa Gor Mahia hawa ambao wana uchu kabisa. Uwanja umekula ukashiba, rangi ya kijani kibichi ndio inatawala hapa.
Mechi na mwananga pale, Tuisenge anarudisha nyuma kabisa kwake Odhiambo Peter, mlinda mlango huyo amesimama ngangari kabisa, anaweka kwake Karim. Karim anamega chini kwa chini kwake Walusimbi. Walusimbi anapanda kabisa kumtafuta Musa Mohamed, nahodha Musa Mohamed huyo anawaambia songeni mbele, mabao ya mapema hapa yatanusuru ngome yetu mapema hapa, tuandike mabao ya mapema. Wanasema biashara asubuhi, faida jioni, na mahesabu jioni ndio tuandike faida. Anagonga kule sasa Kagere, Medi Kagere anapanda kule, ananyang'anya ngoma ile na Kefa Aswani. Aswani wanapanda Nakumatt, wanasukuma ngoma hii, anaweka kwake Peter Daudi Gateri nyuma kabisa kwake Sammy Okinda. Sammy Okinda anatuliza ngoma ile, pressure inashuka hapa. Sammy Okinda anaanza ngoma ile na beki wake upande wa kushoto Meja anapanda, Meja anapanda kwake Clinton, ngoma ile wananyang'anywa, anachukuliwa kule na Boniface Omondi. Boniface Omondi katikati ya uwanja kwenye duara, Otieno Philemon, Otieno kwake Tuisenge. Tuisenge anapanda kule, Tuisenge anapanda kule kwake Medi Kagere, la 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 la, Odhiambo George Blackberry, la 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 la, goal! Amini usiamini, amini usiamini, walipanda kabisa hawa Gor Mahia. Dakika ya 10 hii wanaandika bao. George Blackberry Odhiambo anafanya shughuli safi hapa. Mashabiki wanasimama kule, shangwe, hoi hoi, nderemo, hali ya furaha inatanda katika uwanja wa Taifa wa Nyayo. Rangi ya kijani kibichi hapa inawika. Gor Mahia 1, dakika 10 hii. George Blackberry Odhiambo alimewewa pasi ya chini kwa chini kule, akaunganisha moja kwa moja. Pasi imetoka kwake Medi Kagere, akaona kule kipa amesimama wapi. Sammy Okinda akawa amesimama anaegemea upande wa kushoto, akaachilia kiki safi kabisa upande wa kulia. Gor Mahia 1, Nakumatt 0.